Ilikuwa ni siku maalum na adhimu ya kutimia mwaka mmoja wa uongozi wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambapo wanawake wa kisiwa cha Pemba walikusanyika katika eneo la Gombani kwa ajili ya kumtakia dua rais huyo ili Allah azidi kumpa wepesi na kumjaza hikma na busara na nguvu za kuwatumikia Wazanzibari kwa njia ya amani na salama na kutimiza alichoahidi.
Tumekutana hapa kwa lengo moja la kumtakia heri kiongozi wetu, ambapo yeye ndiye mlezi, ndiye baba, ndiye babu ambaye anasimamia nchi. Lakini pia katika hili tujue tu kwamba yote anayoyasimamia, yote anayoyafanya, yote anayopambana, anapambana kwa ajili yetu sisi wananchi. Hafanyi lolote isipokuwa kwa maslahi ya taifa hili. Na sisi tuna wajibu mkubwa wa kukaa tukamtakia heri na kumwombea dua afanikiwe kwa yale mema na mazuri ambayo ametutakia sisi, kama kiapo chake cha utukufu alichowapa tarehe 2 mwezi wa 11 2021.
Dua hiyo iliongozwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbarouk Khatib, ambapo alitumia fursa hiyo pia kuwaasa akina mama wenzake waliopata nafasi kusaidiana na Mheshimiwa Rais katika kutumikia Wazanzibari, kuthamini nafasi walizopewa na kujikita katika kuleta mabadiliko ya maendeleo kwa jamii.
Na wenzetu wanapofanya kazi wakatekeleza wajibu wao au tukatekeleza wajibu wetu, msitupige mgongo. Wako watu wanawachukia watu kwa sababu tu ya kuambiwa maneno bila ya kumuona yule mwenyewe ambaye anafanya kile kitu. Na wakati mwingine ni mwema sana, lakini tayari kishatoa chokochoko kwamba fulani mbaya. Jamani, haya tuyaache. Akina mama tumepewa fursa kubwa na Mheshimiwa Rais, na tukiangalia tuna mwenzetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anasimama kuona kwamba wanawake wanaondokana na shida zote ndani ya jamii zetu, ndani ya taifa letu.
Baada ya dua hiyo, ndipo sasa akina mama hao waliondoka na maadhimio, ikiwa ni sehemu ya kuadhimisha mwaka mmoja, lakini pia ikiwa ni njia nyingine ya kujipanga katika kuwajibika kwa mwaka unaoanza.
Wapo wengi ambao wanaona kwamba mwanamke anapopewa nafasi hawezi. Wanaume wanasema hivi, lakini na sisi wenyewe ndio tunapiga chapua, hawezi. Hawezi. Si anabebwa tu. Jamani, sisi kama tumezaa mtoto kiongozi mpaka anafikia kuwa rais, bado hatujaweza. Hatujaweza. Tunaweza? Basi kwa nini tusiweze kukaa tukapendana? Tuondoke na maazimio katika kipindi hichi cha mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwamba sasa sisi ni watu wamoja, ni watu ambao tutajenga uhusiano mwema, tutajenga mshikamano mzuri.
Katika maadhimisho hayo, basi Mheshimiwa Salama alishauri kuweko sasa na mikakati itakayowezesha kufikia maazimio hayo.
Na kwa sisi ambao tunaongoza, ipo haja ya kukaa tukawa tunakutana na wanawake wenzetu ili kusikiliza shida zao, lakini pia kuona kwamba yale ambayo tunayaweza kuyafanyia kazi tuyafanyieni kwa pamoja, na yaliyokuwa yako nje ya uwezo wetu tunaweza tukamshauri Mheshimiwa Rais kwa upande wa wanawake wenzetu, akaweza akatusaidia ili na wao wakawa na dhima ile ile ya upendo na umoja na mshikamano katika kuona na sisi kwamba tunawajengea mustakabali mzuri na kuwa hakuna daraja baina ya anayeongoza na anayeongozwa. Tujalie baraka, umoja na mshikamano. Utuondoshee chuki zilizokuwa hazina ulazima. Utuondoshee nafsi chafu katika mioyo zetu. Utujalie kila la heri na utuondoshee na kila lenye shari. Utusamehe makosa yetu na wazee wetu walioko ulimwenguni na waliotangulia mbele ya haki. Tukikuomba zaidi kwamba dua tuliyosoma, Mwenyezi Mungu mtakabalie kiongozi wetu aendelee kukaa madarakani.